Mwaka huu wa masomo 2024/25 jumla ya wanafunzi 247,000 wamenufaika mkopo ambao bajeti yake ni bilioni 787. Na vile vile bila kusahau katika bodi ya mikopo vile vile sasa hivi tunatoa ruzuku ambayo ni udhamini wa masomo ya elimu ya juu kwa kupitia program ijulikanayo kama Samia Scholarship kwa wanafunzi wenye ufaulu wa juu, ambapo mpaka sasa jumla wanufaika wasiopungua 9,000 ambao wanufaika mpango huo ndani ya kipindi hichi cha miaka miwili. Ndugu mgeni rasmi, kwa kuzingatia umuhimu wa wadau mbalimbali, bodi ya mikopo katika jamii yetu kwa namna ya kipekee kabisa maadhimisho haya tumeona kuna ulazima wa kuweka vituo hivi, na leo hii Mheshimiwa mgeni rasmi unazindua hapa makao makuu ya nchi, lakini kuna shamra shamra zinaendelea kwenye vituo vyetu vingine mbalimbali. Lengo ni nini? Lengo ni kuelimisha, vile vile kuwafahamisha wanufaika pamoja na watarajiwa waombaji wa mikopo wapya kwamba safari ya miaka 20 imekuwa ni safari ya mafanikio, ubunifu na utoaji wa huduma mbalimbali kwa wateja wetu. Matarajio yetu ni yepi? Matarajio yetu ni kwamba sisi kama bodi ya mikopo ya elimu ya juu tutaendelea kutoa huduma zetu kwa kupitia vituo vyetu, lakini sio hivyo tu, vile vile tutaendelea kuwahamasisha na kutoa wito kwa wanufaika wa mikopo yao ambayo ilikuwa tayari imeshaiva wafike katika ofisi zetu ili waweze kutupa taarifa ili tuweze kukusanya mikopo ambayo imefikia, wanaita imefikia kumachua au imewiva. Tukumbuke pia urejeshaji ni sehemu ya majukumu yetu, na hivyo basi kila mnufaika wa bodi wa mikopo yetu ana wajibu wa kurejesha mikopo hiyo kwa wakati. Ni matarajio yangu Mheshimiwa mgeni rasmi, maonyesho haya yatakuwa na tija kwa jamii katika kuleta ufahamu katika masuala mbalimbali yahusuyo bodi ya mikopo. Pia tunatarajia kupata mrejesho wa huduma mbalimbali ambazo bodi ya mikopo inazifanya ndani ya kipindi hichi cha miaka 20 ambayo tunaiadhimisha leo. Naomba hitimisho, naomba niwashukuru wote kwa kutenga muda wenu kufika maeneo haya, na niwakaribishe wote ambao hawajafanikiwa kufika siku ya leo waweze kufika katika hizi kliniki zetu au vituo vyetu vya huduma hadi ifikapo tarehe 14 Februari 2025. Vile vile, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kipekee naomba nichukue fursa hii kumshukuru tena Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuniteua kuwa nafasi hii. Leo natimiza mwaka mmoja na siku 3. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kunipa nafasi hii, kwani ana uwezo au ana pool ya kuwateua watu wengi, lakini kaona mimi ndo nafaa kushika nafasi hii, na hivyo basi namshukuru sana. Lakini vile vile namshukuru sana Mheshimiwa Rais pamoja na Mheshimiwa Waziri kwa kutupa ushirikiano, kwani bodi ya mikopo imekuwa ikitoa mikopo na imekuwa mikopo ikiongezeka mwaka hadi mwaka. Hivyo Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda sana kutoa shukrani zetu za dhati kwa wizara yako na vile vile kwa bodi ya wakurugenzi kwa ushirikiano na ushauri mbalimbali ambao unatupa. Niseme tu kazi iendelee, sisi tupo, tumejipanga, watu wa timu tunayo, watu tunao na uwezo tunao wa kutoa huduma bora zaidi kwa miaka 20 ijayo.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.